Mbona sikuelewi?
Alafu
Muda mimi naingia jobu saa 7 kamili.
Rozi, tutafuta nyumba nyingine.
Hmm? Unataka kuhama? Wamekupandishia kodi?
Yani sio kodi, yani sio maji.
Maji.
Nisikilize basi.
Eh.
Yani unaona wewe kama hivi ukija mara moja moja unafagia.
Eh.
Yani mlimwenda mama mwenye nyumba kaniita kwenye zamu, inaonekana tarehe 1 hadi 30 hujafagia.
Sasa mimi si nikija ndo natoa ofa, kwani mimi ni kazi yangu? Mjuni wewe ndo mpangaji wa huyu mama.
Hivi unanielewa ninachokiongea?
Mimi ni mwanamke. Mimi naona
Anadai hela wakati wewe katika mwezi huu umekuja zaidi ya siku 20. Maanake umefagia, yeye anasema hapajafagiliwa.
Ah, wewe achana naye, si umri?
Si ndio hicho?
Eh, umri umesogea. Mjuni.
Ngoja basi nikufanye fanya taka hawa hapa.
Kawa ya nini Mjuni? Mimi sina shida na chochote zaidi yako. Wewe njoo.
Wewe mpenzi wangu, mimi nimesoma sayansi. Kazi yako wewe inatakiwa upate hata kahawa.
Si jioni. Mimi nitapiga ofisini pale ipo.
Acha kuna unajua ya ofisini na nisikize Rose.
Njoo. Ah.
Ya ofisini na mpenzi wako vitu viwili tofauti.
Tofauti. Lakini kwa sasa hivi mimi sihitaji kahawa.
Hebu hiyo picha, hiyo picha.
Eh, achana nayo. Nataka
Hiyo picha kali sana.
sogea bwana.
Picha kali sana.
Mjuni saa ona.
Hii unajua tulipiga nani? Tulipiga magoroto hii.
Eh, unaangalia muda?
Kali sana.
Sasa hivi ni saa 5 na dakika 52. Mimi hapa nali saa hili.
Kwani ongeza? Sio issue. Ngoja nikutafutie hata kitu chochote. Epo, mpenzi, epo.
Mjuni, Mjuni. Mjuni. Epo ya nini mimi Mjuni hebu njoo. Yaani kati ya vitu ambavyo vinanikwaza ni kutokujali muda. Hivi wewe mbona na muda muendani?
Muda upo tu.
Haya, unataka kuweka luku tena.
Sasa mpenzi, tukatikiwe na umeme na joto hili.
Sasa umeme una kazi gani nao na mwanga?
Hebu ngoja nikwambie. Hivi vitu vyote nilivyofanya unaona vyote havina maana.
Ah, sasa Mjuni wewe unanichocha.
Hebu nunua hapo luku.
Ah, mimi si sikia.
Tuweke mama, nimeangalia unit.
Mimi nikiwa naenda ofisini napita pale nanunua na kutumia. Wewe si uko nyumbani?
Nimetoka kuangalia hapo, unajua imebaki ngapi?
Unit 24 hizo zote sasa jamani.
24 ndogo mama, isili likianza wuu.
Eh, aisee Mjuni kweli kusoma hujui hata picha usanuki.
Ngoja naangalia deni. Juzi umeniambia.
Na deni wewe ni mwenye nyumba?
Si hiki si changu.
Eh, ni cha kwako lakini sasa kwani una shida ya kununua umeme sasa hivi? Alafu hizi mbwembwe ndo hizi mbwembwe ungekuwa unazifanya kwangu ungekuwa umetisha. Wewe una hivi vidude. Si hichi kipo ni cha kwako, hakihami, hutoki. Weka kule. Mwisho wa siku bwana. Kama tungekuwa mkoa mwingine tayari shughuli imeisha. Mjuni angalia saa. Utanikwaza. Na umeniita mwenyewe, angalia.
Alafu unajua watu wa Arusha, Moshi, mimi najua ni wanawake wastaarabu, wako very romantic. Na wewe uko very romantic. Leo imekuwaje? Yaani mbona kama una haraka kama unataka kumwahi mtu hivi?
Unajua mimi naheshimu kitu vitu duniani naheshimu. Kazi, mwanaume wangu.
Na muda. Muda.
Sasa wewe ndo hujali kuhusu muda. Sasa hivi
Ngoja basi kwanza.
Mjuni. Mjuni kama tunaandikishana.
Ngoja basi mpenzi. Yaani wewe yani kila hey, ukianzaga kuongea basi.
Haya sawa. Tutafi unaomba kazi bwana.
Yaani hapo mpenzi nimekuuliza birthday yako, lakini unajifanya kama hutaki kunijibu.
Haya tarehe 22 mwezi wa.
Mimi nataka nakuuliza.
Sasa unakaa chini. Mjuni. Ngoja. Mjuni tuone. He? Kumbe unajizungusha zungusha hujapiga vitu vyako. Haya hii ni Mjuni wewe ni wa kuninywea. Hii nini? Mjuni sinaongea na wewe. Mimi yenyewe na wasiwasi kwamba hii raundi moja natoboa. Wewe tena unakuja kuniwekea mzigo mwingine juu. Ah ah. Kwa hiyo kutoka usiku ulivyojua nakuja leo umeanzia huku, saa hizi unataka umalizie. Haya, niambie sasa umeweka nini huko? Maana sasa nyie tunapoelekea sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi wewe bila hii utoboi. No, maana unazunguka zunguka, mara nimeitwa na mwenye nyumba, mara niweke umeme, mara sijui nini. Yaani naomba niambie ulichoweka huko ndani. Mjuni ulikuwa unakunywa nini?
Hii ni kama kahawa au kama juice, ni refreshment tu.
Sasa kama ni kama kahawa, kwa nini unaficha? Kwa nini unywe kwa kujificha? Aha, basi kama ni kahawa, kwa sababu ilikuwa ni shosho. Tulia.
Usinywe.
Wewe.
Usinywe. Unataka kunywa nini?
Kwa nini?
Unataka kunywa nini? No.
Kwa nini?
Tutagombana.
Sasa tugombane, lakini nataka kujua hii ni nini. Kwa nini?
Rozi, tutagombana.
Kwa nini unakunywa kwa kujificha?
Rozi, tutagombana.
Kwa nini? Kwa nini unywe si kahawa? Leta tupige. Kwa sababu kama hapa kila mtu Angalia shingo.
Tutagombana.
Shingo sasa hivi.
Sikia.
Mimi
Lala hapa tuongee. Kuwa kama mwanamke.
sawa, haya nalala, lakini ninachotaka nipe na mimi ninywe kwa sababu wote leo tulikuwa tumepanga jambo letu. Sasa ili tutoke draw, usinizidi nisikuzidi. Leta na mimi nipige pafu. Kwani wewe umeweka nini huko?
Kwani tatizo liko wapi? Mbona utulie? Wewe si mwanamke?
Mimi ni mwanamke lakini
Sawa, uko kwenye geto la mumeo. Tulia basi.
Sasa kutulia.
Mbona kama wewe ndio geto lako?
Sasa kutulia bila kujua hichi ni nini ndo sitaweza. Wewe si unataka kupiga vitu?
Basi katangaze nje.
Sasa nje kabla sijaenda nataka uniambie hii nini?
Katangaze basi.
Mimi nje siende, nataka kujua unakunywa nini? Au nifungue mlango nipige kelele. Ulikuwa unakunywa nini?
Kahawa.
Nimechanganya na aloe vera.
Ah, nipe na mimi nipige.
Na juisi ya matango.
Leta tuvunje wote.
Nimeweka na parachichi. Kwani ngoja mpenzi. Kwani unashindwa kuwa mpole tukaulizana taratibu?
Anyway, basi ngoja ni behave hai. Mjuni, hicho ulichokuwa unakunywa umeweka nini?
Huku nakaa basi. Ngoja nikwambie mpenzi.
Cheki. Unaona unavyoweweseka. Tuko wawili lakini kama hujiamini.
Kwani katika wanawake ambao nawapenda Rozi, unajua nimeenda kwa baba yako, nimeenda kwa mama yako, wananipenda.
Sawa. Sikatai.
Familia yenu yote inanipenda. Ni kwa sababu nimeamua kutulia na wewe, acha niwe na wewe. Sasa wewe mwanamke lakini unakuja juu kama mwanaume. No, cool down please.
I'm down now, lakini nini umeweka kwenye hii?
Kwani lazima ujue mpenzi? Mbona mimi ngoja, wewe nikijaga kwako mimi na search handbag.
Hutaki nijue, si ndio? Sawa. Sasa tusibishane, tusichoshane. Mimi nilikuwa nimekuja kwa ajili ambalo tumeliongea, lakini kwa sababu hutaki nijue ni nini, hutaki nionje, basi baki na vitu vyako.
Unataka kwenda wapi? Unataka kwenda? Usiondoke, nimekwambia. Nitakufanya chochote, unanijuaga mwenyewe.
Yaani kwa leo utanisamehe. Baki na vitu vyako. Wewe unathamini kuliko mimi. Sasa endelea Usini Mjuni.
Nisikilize. Rozi. Rozi.
Mjuni, toka chini yangu.
Katika siku ambazo nakuhitaji leo. Yaani bora hata ningekunywa kikombe.
Umegida nusu pale.
Nimefika nusu, yani nitazulika mimi, unanipoteza Rozi. Yaani hapa sielewi.
Sasa nakupotezaje wewe? Umesema ni kama juisi na parachichi.
Ni Juisi aloe vera nimeweka na mkorosho, majani ya maboga.
Nzuri sana hiyo kwa afya.
Nikachanganya na majani ya kunde. Rozi.
Aya, ngoja nisogee, sogea. Sogea. Niachie sasa nikae vizuri, niachie nikae.
Rozi unanipoteza. Haki ya Mungu unanipoteza Rozi. Siwezi, yani siwezi, siwezi.
Sasa Mjuni niachie nirudi pale tuongee. Haya, niachie.
Rozi ukiondoka ni
Siwezi kuondoka. Tulia basi. Haya, niachie.
Yani ukiondoka umeharibu kila kitu. Yani unaharibu kila kitu. Unaua bendi. Rozi unaua bendi Rozi.
Sasa leo Wewe ulikuwa hujui kuulizia karafuu Unguja.
Unaua bendi.
Leo ndo utaisoma namba. Nyinyi mnakula kula vitu, wewe unanunua tu vitu vitu tu unatafuna unakunywa.
Rozi.
Ukijua tu unamharibu mtoto wa mtu. Sasa leo ni wewe unajiharibu.
Rozi.
Rozi. Unajikoki namna hiyo?
Sasa mbona unaongea mbele za watu huko?
Wewe unaninywea. Unashinda kuwa mstaarabu kweli, nimetoka kabisa kwa mapenzi yangu, unaninywea.
Alinielekeza aje niambia dozi maalum.
Sasa mimi nashindwa kuelewa. Hata kama ndio kuna mganga amekwambia, unajua mimi nawaza hivi jamani. Unywaji wa hizi dawa, si ndio? Unywaji wa hizi dawa utakuwa basi hata na kipimo. Kwa sababu hebu angalia unywaji, hebu ona. Angalia unywaji, hebu fuatilieni.
Unakaa Mjuni. Ngoja, ngoja, ngoja. Mjuni hebu.
Ni unywaji gani? Hata sijaipenda hii mwana kabisa. Yaani sijaipenda kabisa. Na haya ndio mambo ambayo Profesa Janabi anayaongeaga kila siku kuhusu mambo ya lishe, vyakula bora na nini. Watu wanampuzia Profesa Janabi. Matokeo yake haya hapa sasa, mmeona, mmeyashuhudia wenyewe. Mtajua wenyewe. Sawa.